Sasa bwana, tuko hapa.
Uwanja wa nyumbani. Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Oh yeah, uwanja wa nyumbani ni hii hapa sasa hivi, na hapa bwana, kwenye uwanja wa nyumbani tulienda mpaka Kariakoo, tulikutana na zile habari za Kariakoo pale kituo cha Msimbazi pale kwenye daladala.
Dale, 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 yes.
Watu wanalalamika kwamba daladala zile, kama tulivyozungumza pale awali, daladala zile bwana zinajaza kabisa vizuri kabisa, zipo full city pale, level city pale kabisa, halafu unakuta zimejaza daladala 6 au hata 7, lakini haziondoki mpaka watu washonane kama viazi, ambapo upande wa pili kwamba ni hasara kwenye biashara zetu.
Ndio. Ni ukweli mtupu, sio uongo. Haziondoki mpaka zishone. Ndio. Ndio hivyo.
Umeelewa shughuli hiyo? Sasa bwana, kuna huyu hapa ndugu yangu ambaye nilikuwa nazungumza naye, alikuwa na haya ya kusema. Nimekutana na dada mfanyabiashara ambaye anatoka saizi Kariakoo kuchukua mzigo wake, lakini amefurahi kweli kweli. Anasema kwamba pale ambako zinakopaki zile daladala, stendi ile ya Kariakoo, bwana, kuna matatizo makubwa sana pale ambapo yanawafanya mpaka hawa wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara zao kwa raha. Inawezekana pia zinawarudisha nyuma kiasi fulani. Hii ikoje? Utakuja kuijua vizuri kabisa. Dadangu, mambo kama kawa, wanakuita nani we?
Poa, safi. Naitwa Agin on Point.
Agino on point.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Biashara yako hii unayo kwa muda gani mpaka sasa?
Oh, mwaka wa sita, wa saba.
Wa saba.
Yeah.
Okay, hongera.
Asante.
Ukiamka asubuhi pilika pilika zako, unafanyaje mpaka sasa hivi ninavyoweza kukuta hapa?
Kama hivyo nawahi, unaamka kama na oda, naenda zangu mjini kwanza, naenda kuchukua oda za wateja wangu, then nakuja nafungua duka, naanza kusubiria wateja wangu.
Soko lako kubwa la mjini ukienda ni wapi?
Kariakoo.
Kama kawaida.
Kama kawaida ndo China yetu.
Ile ndio China yenu. Lakini kuna hili swala ambalo umeniambia kwamba la daladala, zile zinakuudhi kweli kweli, zinakuudhi kitu gani?
Yeah. Se daladala za kuja Sinza zinazopita Shekilango Road zinakera sana sana.
Kivipi?
Sijajua kwa watu wengine, ila mimi kwangu inanikera. Najua pia kuna watu wanakerekwa, ila labda hatuna sehemu ya kuongelea, au wengine unajua mwingine anapata changamoto ananyamazia moyoni ili iende. Ila sasa kwa sisi wafanyabiashara, nikiongelea kweli kwa mfanyabiashara, let's say mimi natoka Sinza naenda Kariakoo pale, ukifika kwenye zile daladala za Sinza zinazopaki pale Msimbazi pale, daladala unakuta zipo kama 8 zime au 9, ni zote, maana ile si ndo pakini yao. Ukifika pale daladala zote ziko city level, ila sasa ile daladala ya kwanza pale mpaka ije itoke unaweza ukamaliza masaa 3 4. Je, ndo una oda yako ya mteja yuko dukani anakusubiria bro?
Inakuwaje?
Nakuuliza, anakusubiria.
Kweli mtiti.
Kwa hiyo sasa kwa hivi kuna zile bajaji za Mbezi. Kwa hiyo mtu unaona hapa unichukue bajaji nikashuke Shekilango nipande daladala. Tayari ile faida yote ya t-shirt unaimaliza kwenye usafiri.
Umeshafuatilia shida ni nini ama nini kinachowafanya waweze kusubirisha vile?
Kwa kweli sijawahi kufuatilia, ila ndo ile ukifika unakaa kwenye siti, ukiona gari haiondoki unashuka unachukua usafiri mwingine.
Na ni mazoea ya muda mrefu hayo.
Jamani, hichi kitu naona ni muda mrefu, ila sasa hivi sasa yani kinaboa. Kwa hiyo hata sitakagi hata kuona zile kero. Nikifika nimemaliza kuchukua mzigo wangu napanda bajaji, ndio hivyo naua, tunagawana usafiri na faida kwenye usafiri.
Lakini kuna mamlaka husika kama LATRA wanaosimamia hizi daladala. Mfano labda ukikutana nao utawaambia nini juu ya hilo unaoniambia?
Mimi mwenyewe nashangaa hicho kitu, kwa sababu kama LATRA ukiangalia kwa wale wenye hizi daladala, sheria yao si city level, na city level inakuwa imeshakaa, why wanaendelea kukaa? Yaani kwa nini hawatoi? Yaani kuna wale ambao wasimamizi ndio wasimamizi wanakuwa kama ndio wanaruhusu gari, lakini mpaka gari lijae mpaka saa nyingine pia linajaa mpaka linajaa tena, ila mpaka kutoka. Ila usiachilie kwangu mimi, hata wewe mwenyewe nenda kafanye research siku yoyote ile unayojisikia, nenda kaangalie, utakuja kuelewa ninachomaanisha.
Mimi hapa bwana nitafunga hapa mguu wangu chicha, nitaenda pale Msimbazi pale zinakopaki daladala zinazoelekea Sinza, then nitapiga nao story pia waniambie nini shida, kwa sababu kama unavyojua Kariakoo ni soko kubwa la wafanyabiashara sisi ambao au wafanyabiashara ninyi ambao mna maduka yenu huku mjini mtaani, wanapowachelewesha pale na una mteja wako huku, manake kwamba yeye anakufanya ushindwe kufanya biashara.
Ndio.
Ukishindwa kufanya biashara, maana yake kwamba mzunguko wa fedha mtaani kwako hautaingia.
Unaingia wapi alafu unalipa?
Kuna mtu ambaye unayenunua chakula mchana kwake, utashindwa kumpa ama kununua chakula, manake utaifelisha familia yake kwa sababu tu ya daladala ilishindwa kukupakia on time.
Yaani kwa kifupi nikusaidie ni kwamba unakula chakula mchana unalipa jioni baada ya biashara. Sasa biashara hujafanya unalipa nini?
Unakembea ndio ile ile shwa shwa. Uwanja wa nyumbani, Edson Nyota, tutakuja kulizungumzia hili hapa vizuri kabisa tukikutana na madereva ama na mamlaka husika za daladala.
Hello.
Uwanja wa nyumbani. Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Umeona shughuli eh?
Hii inabidi tujue wale, maana najuaga kwenye hizi stendi kuna kuwaga na nini.
Ulisema kwamba kuna watu wanafaidika pale. Wanafaidikaje?
Ha? Sasa kwa mfano unaona kama vile wale kwa mfano wale wapiga debe. Wale wapiga debe ina maana ile gari inavyojaa vile, sijui wanapewa ni buku au ni ile ile 500. Lakini watu ambao wanasisitiza, "Wewe gari isitoke hii," ni wale wapiga debe. Nilikuwa naona kabisa wanasisitiza na madereva wanakuambia kabisa gari haijajaa, kondakta anakuambia gari haijajaa dada.
Utaratibu huo unafahamika kimamlaka.
Mamlaka wewe nyota, hilo swali gani unauliza? Wakati mamlaka inasisitiza kwamba ni level city. Utaratibu gani?
Na pale jirani kuna kituo cha polisi pa.
Sasa kituo cha polisi watakwambia ni nini sijui. Mpaka labda itokee madhara hayo. Watakwambia changamoto hiyo.
Mpaka
Mpaka labda atokee madhara. Watakwambia Dar es Salaam changamoto za usafiri dada, unataka gari iondoke tu. Kwa sababu kwenye hiyo wapo abiria ambao wanakwambia dada unataka gari iondoke tupu, wengine tuondokaje?
gari tupu ile. Gari tupu ile.
Nakwambiaje Dar es Salaam ile gari ni tupu. Hiyo unaita wewe level city hiyo ni tupu, haijajaa.
Nilikuja Nairobi miaka kadhaa sana, lakini nitarudi tena Nairobi.
Unaona Nairobi?
Nimfuate Bili ya Beli. Shukrani sana kwa wewe ambaye tulikuwa wote kuanzia muda ule wa saa 4 za asubuhi mpaka sasa hivi tunaelekea kulipaki hili hapa pindi letu la kibabe kabisa. Kuna message inasema?
Anasemaje huyu? Mwanaume ndiye anayevumilia kama I say, ngoja niende na hiyo. Nyota, hiyo formula ya kuipa familia skanka na juisi ya miwa naona kama kombi imebalance kuelekea Jamaika.
Naam.